Naam. Suala jingine muulizaji anasema, je, inajuzu kusali au kuomba dua na huku umefumba macho? Kwa sababu kwangu mimi nikifumba macho huwa inanisaidia kukumbuka sura ninazosoma katika sala au dua. Jawabu ni kwamba wenye ilmu wamehtilafiana katika sala kuhusiana na kufumba macho. Kuna waliosema kwamba haijuzu kabisa mtu kufumba macho wakati anasali, na kuna kauli kwamba ni makruh kufumba macho wakati mtu anasali, na kuna kauli vile vile kwamba inajuzu mtu kufumba macho wakati anasali, hususan ikiwa hilo litampelekea kuwa na khushuu zaidi. Bali baadhi yao wamesema ni jambo linalopendeza kwa sababu linampelekea mtu kuwa na unyenyekevu zaidi katika sala. Lakini kauli ambayo imepewa uzito na maulama wetu ni kwamba mtu anatakiwa asifumbe macho kabisa kabisa, lakini awe ni katika hali ya wastani, awe baina ya kuyafumbua na kuyafumba, kiasi ya kuweza kuona tofauti ya nuru na kiza, yani mwangaza na kiza, iwe baina ya kuyafumba na kuyafumbua, ili asishughulishwe na yale ambayo anaweza kuyaona pembezoni mwake au upande wa mbele pale alipopo amesimama. Kwa hivyo hiyo ndiyo hali ambayo inapendelewa zaidi, kwamba awe baina ya kuyafumba na kuyafumbua, asiyafumbe kabisa na asiyafumbue kikamilifu, ili asije akashughulishwa na vile ambavyo vinapita upande wake wa kulia au kushoto au mbele yake. Wallahu a'lam.